Naona kwenye comment kuna baadhi ya watu, ni wachache tu ambao ni kama wanamlaumu mtunzi kwamba imekuwaje kwaje mpaka Lindsay akafahamu kwamba wifi yake ni tasa. Jamani, tuongeze umakini kwenye kusikiliza simulizi, tusije tukaanza kutoa lawama kwa wahusika ama kwa mtunzi, sawa eh? Jamani, ni kwamba wakati Lindsay pamoja na wifi yake wapo jikoni wanazungumza, baadaye ndio huyo wifi mtu akamwambia kwamba tunasubiria tu ujifungue huyo mtoto, sisi tumlee, wewe endelee na mambo yako. Sasa hicho kitu kilimkera sana Lindsay, na akaona upole huu sasa ataonekana mjinga, ndo akaambia kwamba usinichukulie poa kabisa, yaani nitakuchafua sasa hivi, usinichukulie poa. Kwa hiyo sasa wifi mtu ndo akakasirika, akatoka humo jikoni akaenda sebleni kuzungumza kwamba wifi yake kamtukana. Sasa watu wa sebleni lazima waamini, kwa sababu sio wanajua kwamba jikoni ulikuwepo watu huko wanaongea ambaye ni Lindsay na wifi yake. Kwa hiyo wifi mtu ndo kufika sebleni kusema ya kwamba kantukana kwamba mimi ni tasa. Sasa hapo msikilizaji anajiuliza kwamba amejua tasa. Sasa sukuta wamepiga tu story labda kwamba labda wifi mtu kauliza kwamba vipi wewe ni mtoto? Ama labda tu katukano au kaulizwa tu kwamba imekuwaje una mtoto, Lindsay akaamua kumtukana kwamba yeye ni tasa. Sio inawezekana. Kwa hiyo sasa baada ya Lindsay kutoka jikoni anaenda sebleni ndo anakutana na mama mtu kakasirika. Mama mtu anamwambia kwamba kwa nini unamwambia mwenzio maneno makali? Lindsay ndo anataka kujielezea, sijamaanisha, akakatizwa maneno yake. Kukatizwa maneno yake ndo akaambiwa kwamba kwa nini mwenzio umemuita tasa? Ndo Lindsay ile kushtuka, ha, mimi nimeongea hivyo saa ngapi? Sasa kilichokuja kumuua maini na mifupa Lindsay ni baada ya kuona hata mwanamume wake yupo upande wa familia yake. Hapo ndio maana Lindsay akashindwa hata la kuongea, kwa sababu hadi Aston ameonyesha kuamini, yani kumwamini dada yake na kwa upande wa familia yake. Sasa we kama sio mwongeaji hapo unafanyaje? So naomba niliweke sahihi jambo hilo ambalo nimeona kwenye comment watu wanaanza kulaumu imekuwaje. Ndivyo hivyo jamani, story tamu sana na inaeleweka vizuri sana sana sana. Kwa hiyo baada ya Aston kumwambia Lindsay ya kwamba wewe tangulia nyumbani tutazungumza huko, Lindsay anasema niliingia kwenye gari la Aston na kufuta machozi. Baada ya kumaliza kulia niliwasha gari na kuondoka. Siku moja tu nimeonana na maifi zangu, siku moja tu, lakini wameshanichonganisha na mwanaume ninayempenda kuliko kitu chochote. Kwa hapo ndipo tupoishia msikilizaji, japo wengi wamekasirika sana baada ya Lindsay kumuonyesha nyumba ama kumpa siri ambayo hakumpatia mwanaume wake, mume wake, kwa miaka yote aliyokaa kwenye ndoa. Halafu anakuja kumwamini tu mtu from nowhere, anakuja kumwambia hii nyumba ndio niliyojenga. Tunamuona Lindsay akirudi kwa mzee baba mwenyewe Adrian. Ngoja tuendelee. Langu jina Lucas Lumbasi, mtayarishaji wa hii simulizi ni dada yetu Chuchu. Naam, nilipofika nyumbani watoto walikuwa wameshalala. Nilimkuta Grace akiangalia TV huku akinywa chai. Tulimuomba awaangalie watoto sababu bado hatujapata mtu wa kusaidia. Violet alikuwa anaishi karibu na tulipokuwa tunaishi mwanzo. Wakati huu tumamia mbali, hivyo hawezi kuwa anakuja kila siku. Lakini alimpa furniture zangu zote zilizokuwa kwenye nyumba yangu ya zamani kama zawadi. Na hizo furniture zilikuwa bado mpya sababu nibadilisha furniture kama miaka 3 iliyopita. Kipindi kifupi tu kabla ya ugomvi wangu na Adrian. Grace aliponiona aliinuka haraka na kunikimbilia akaja kunidaka. Nilihisi kama anaweza kuanguka muda wote. Nilisogea na kukaa kwenye sofa pale sebuleni na kuvuta pumzi. Sasa Grace aliniuliza kwamba Aston yuko wapi? Nikamwambia kwamba nimemwacha. Grace akasema kwa nini sasa amekuacha ukaendesha ukiwa katika hali ya majonzi jamani, huyo mpuzi kwa nini anakufanyia hivi? Alafu tena ni usiku. Ah, mjinga kabisa. Ngoja nimpigie nimtukane. Grace alisema hivyo huku akichukua simu yake. Nilimdanganya nikasema kwamba Grace mwache tu, wamepata shida ya kifamilia, lakini imebidi nije kuwatazama watoto. Nilimdanganya hivyo msikilizaji. Grace alitulia kidogo, lakini bado aliendelea kutukana huku akizunguka pale sebleni. Nilimweleza Grace ya kwamba usiwaze, wewe nenda tu nyumbani, Aston atarudi muda si mrefu. Grace akasema unadhani mimi nitakuacha ukiwa katika hali hii? Namsubiri huyo mshenzi aje kisha anipe maelezo vizuri. Hata kama umepata shida ya kifamilia, wewe ndio unatakiwa uwe kipaumbele chake. Umebeba mtoto wake tumboni. Yaani hizi ndio shida za kupenda watoto. Grace aliendelea kuongea.
Maneno yake yalizidi kuniumiza. Nitamani tu ninyamaze na aende kwake, aniache nipande kitandani, nilie we, nilie, nilie, nilie hadi nipate usingizi. Lakini rafiki yangu hata hakuwa na huo mpango. Baada ya kuchoka kumbembeleza alale, niliamua kumwacha afanye anachotaka. Baada ya dakika kadhaa za kuongea, aliamua kunisindikiza kulala. Alisisitiza kubaki na mimi hadi nisinzie. Hivyo niliigiza kulala tu. Alipoamini nimelala, alitoka. Baada ya yeye kwenda, nilianza kulia. Hatimaye nimepata nafasi ya kulia. Sijui nilisinzia muda gani, lakini ninachojua ni kuwa hadi wakati nasinzia, Aston hakuwa amefika. Nilipogeuka nilisikia mtu akinivuta na kunikumbatia. Nilifungua macho yangu na kutabasamu nilipomwona Aston akiwa amelala kama mtoto. Nilipojaribu kujitoa mikononi mwake alinivuta zaidi. Nilitulia pale na kujikuta nikisinzia tena. Nilipoamka awamu hii nilikuwa mwenyewe chumbani. Hadi kwa namna fulani nilidhani nilikuwa naota ama. Lakini nilipogeuka kitandani, yani nilipogeuka kwenye kitanda pale, kitanda kilikuwa na harufu yake. Kumbukumbu za jana usiku zilikuja kama treni akilini mwangu. Nilifunga macho nikitamani kila kitu kiwe ndoto, lakini sio. Jana usiku Aston alichagua familia yake. Labda sisi sio familia yake. Hakuna kitu chochote kinachotuunganisha zaidi ya huyu mtoto kama alivyoniambia kipindi fulani. Sasa nikiwa pale kitandani nikiwaza, nilijikuta nikitabasamu nilipomwona Aston akija na tray lililojaa chakula. Bado na hasira naye tena sana tu, lakini mtu mzuri hivi kumuona asubuhi asubuhi huwezi kuacha kutabasamu. Familia ya Aston inaweza kuwa na mapungufu yao mengi tu, lakini wana kijana mzuri sana. Hey, Malkia, Aston aliniita na kusogea kubusu paji la uso wangu baada ya kuweka lile tray chini. Hey, vipi umemkaje? Kama kawaida tumbo lako lilikuwa linakoroma tu kuliko wewe mwenyewe aise. Nikawaza, utaamka ukiwa una njaa sana. Aliniambia sasa akinikabidhi tray lililoko kwenye stendi iliyokuwa na chakula cha kutosha tu. Ilikuwa upande wa kulia. Sasa nilimshukuru na kuanza kula. Alitaka kuanza kuongea kuhusu jana, lakini nilimwambia asubiri kwanza nimalize kula ndo tuongee. So baada ya kula nilioga na kuvaa nguo safi. Baada ya kujisikia vizuri kabisa, nilikuwa tayari sasa kuzungumza kuhusu siku ya jana ambayo moyoni nilitamani iwe ni ndoto mbaya. Tuliamua kuzungumza chumbani kwa sababu watoto walikuwa wakicheza, na kwa siku ya leo wamepata ugeni wa watoto wa Fabiola, kwa hiyo kulikuwa kuna kelele nyingi kidogo. Vipi dadako anaendeleaje? Nilimuuliza kwa unafiki tu. Nimejikuta nampenda sana huyu mwanaume kiasi kwamba sitaki hata kugombana naye. Jana nilimwacha amepoa, japo alilia sana hadi mida ya saa 7 hivi. Kwa hiyo nisamee kwa kuacha urudi mwenyewe Lindsay. Lakini dadangu, hilo swala la yeye kushindwa kushika mtoto limekuwa ni gumu sana kwake. Oh. Ya, ni kweli ulikosea na niliumia sana jana usiku, lakini nimekusamea Aston. Asante, hata na Veronica amekusamea. Alisema ni kuombe msamaha kwa jinsi alivyoharibu usiku wa jana. Hakumaanisha wewe vile na kusababisha mimi kushindwa kurudi nawe nyumbani. Kwa hiyo alisema pia nikwambia nakupenda. Aston alisema huku sasa akifurahi. Nikashindwa kumvunja moyo kwa kumwambia dada yake alidanganya. Lakini pia moyoni niliogopa anaweza asiniamini. Nilibaki nikitabasamu tu na kushindwa kuongea, japo moyo wangu ulikuwa unauma sana. Sawa, asante. Kwa nini sikupe namba zake ili umwambie mwenyewe? Nadhani mkiweza kuvuka hilo swala lililotokea jana usiku mtakuwa marafiki wazuri. Najua haujamtukana, yawezekana hata ulikuwa unaongelea tu mimba yako ya akafikiria kitu cha tofauti. Dadangu ana hicho kichaa, wakati mwingine anakuwa anafikiria vitu tofauti sana. Lakini mkizoeana, nadhani mtakuwa marafiki wazuri sana. Aston aliongea huku sasa akitafuta namba dada yake kwenye simu kisha akanitumia. Nitabasamu tu na kumdanganya kuwa nitamtafuta. Japo moyoni najua siwezi kumtafuta ndugu yake yeyote ule. Labda kama nitaruka akili.
Baada ya hayo maongezi, ilibidi sasa tukaamue ugomvi kati ya Megan na mdogo wake Krista. Kilichonichosha ni kuwa rafiki yao Lorena hakuwa hata akiwaamua. Yeye alishachagua upande wa Krista, hivyo alikuwa akimshangilia tu huyo mwenzie na kumuelekeza jinsi ya kumpiga mwenzake. Wakati tunaingia chumbani, nilimsikia akimuelekeza amvute nywele na kumfinya. Nilimwacha Aston akifanya kazi ya kuamua na mimi nilimchukua Lorena na kwenda kumfundisha adabu, maana mtoto huyo. Baada ya mambo yote kuisha, ilibidi niende na kuanza kushughulikia chakula cha mchana. Aston alitoka akidai anaenda kununua vitu vilivyopungua kwenye friji. Lakini aliporudi alikuja na maua. Maua alioniletea yalikuwa ni mengi. Na mengi sana alikuwa ni mekundu akiwa amefungwa kama hizi zawadi za maua. Kulikuwa kuna chocolate, kulikuwa kuna wine sio na kilevi, na mkono mwingine alibeba maua madogo madogo tu matatu. Na nilipomuona nijikuta nikitabasamu tu na kisha nikambusu. Alinikabidhi zawadi yangu akirudia kuniomba msamaha kwa kuniacha jana. Na hapa nilimsamehe kweli. Hakuna haja ya kuendelea kumkasirikia kama anajisikia vibaya hivi. Na jambo la pili, hao wadogo zake wamenichukia tu, lakini bado mida ya usiku mdogo wao amelala kitandani kwangu. Huyo huyo mdogo wao ndo ameenda hadi kuniletea zawadi akiniomba msamaha. Kwa hiyo usifikirie hata kidogo kwamba wapo katika nafasi ya kuharibu mahusiano yangu. Nitabasamu na kumbusu tena Aston, kisha nikarudi kwenye zoezi la kuandaa chakula. Dakika chache baadaye Lorena alikuja huku akirukaruka kunionyesha zawadi ya maua aliyoletewa na Aston. Nyuma alifuatwa na marafiki zake huku na wao wakishikilia maua yao. Alikuwa ni maua mawili mawili yaliyofungwa ribbon. Wakati huo maua niliyoletewa niliyaweka kwenye chombo cha kutunzia maua na kukijaza maji na kuyaweka jikoni mahali ambapo naweza kuyaona kila wakati nikipika. Sasa binti yenu Lorena naye alipoona kwamba nimefanya hivyo, Asena wenzake walidai glasi ambazo walizijaza maji na kuweka maua yao. Lorena alienda kuweka ua lake chumbani kwake. Sasa hivi mambo yalikuwa mengi kidogo. Watoto wamefunga shule sababu ni likizo mwezi wa 12. Wiki iliyopita ilikuwa ni birthday ya Laurent pamoja na pacha wake Lisa. Lakini Laurent alikataa kusherehekea siku yake ya kuzaliwa bila mwenzake. Ilikuwa ni siku ngumu sana kwetu wawili, na kitendo cha Laurent kukataa kabisa kusherehekea kulinifanya niumie zaidi. Lakini siku ilipita na ninafurahia kumuona Laurent amerudi kuchangamka kama mwanzo. Tarehe 24 ni siku ya kuzaliwa ya binti yenu kichaa Lorena. Na ukizingatia anaingia miaka 10, ameshajua siku yake ya kuzaliwa. Hivyo wiki moja kabla nilikaa na Lorena kumsikiliza kila anachotaka kwa ajili ya siku yake ya kuzaliwa. Huyu binti huyu. Ilikuwa ni mida ya jioni tu, tulikuwa tukisubiri chakula kiive. Aston aliingia akiwa amechoka kama kawaida yake. Kuwa daktari ni kazi sana msikilizaji. Hakuna hata mapumziko ya mwezi wa 12. Japo ameshaomba likizo ya mwezi baada ya mtoto kuzaliwa, hivyo nafurahi kuwa sitakuwa mwenyewe. Alafu kizingatia mtoto anategemea kuzaliwa mwezi wa 3 mwishoni au mwanzoni mwa mwezi wa 4. Sasa Lorena ndo alikuwa wa kwanza kwenda kumkumbatia akimuuliza kama ameleta maua na siku ya leo. Aston alicheka tu na kumwahidi ataleta siku nyingine, kwa leo imeshindikana. Japo kwa kumtazama niliona namna gani uso wake ulijaa wasiwasi. Nilisogea na kumkumbatia. Baada ya kumpokea alienda kukaa kwenye kochi. Hakuwa hata na maneno mengi sana leo. Alitulia tu kwenye kochi akiwaza. Nilimimina chai vikombe viwili na kwenda kukaa naye. Imekuwa tabia sasa, nyumba yangu haikosi chai. Nadhani huyu mtoto anapenda sana chai. Mbona ni kama una mawazo hivyo? Shida nini mpenzi? Hapana, ni jambo dogo tu. Mimi ndo nalifanya kuwa kubwa. Sidhani kama hadi kitu kinakosesha raha hivi alafu bado ni jambo dogo. Ni kwamba tu kuna mashindano ya tuzo za madaktari Afrika. Sasa Helen ameniweka kwenye hao mashindano japokuwa mimi sikutaka kabisa. Sasa Aston alisema, lakini mimi nilisikia tu Helen. Helen ndo yule daktari mwenzako, si ndio? Ya.
Ni mashindano ya kuwania tuzo, ni ya madaktari wa Afrika nzima. Sasa mimi nilimwambia sitaki kushiriki. Alirudia maneno yale yale. I say, Aston akirudia maneno haya mara mbili, ujue umemkwaza kweli kweli. Sasa kwa nini sasa anakuingiza kwenye mashindano kama hutaki? Alisema kweti kwamba sije kuna kazi nyingi nzuri ambazo nimefanya na ameambatanisha ushahidi wa hizo kazi. Yeye anaamini mimi naweza kabisa kushinda hiyo tuzo, lakini itakuwaje kama nisiposhinda? Si itakuwa ni kujiaibisha mwenyewe tu. Ya, ni kweli. Lakini mbali na hilo, kuna baadhi ya operation ambazo nilifanya na zilikuwa ni ngumu na madaktari wengi hawakufanikiwa, lakini mimi nikafanikiwa. Lakini naamini wapo watu waliofanya zaidi yangu. Mimi naona ni kama kuniaibisha tu. Lakini kama kuna mtu wa kushinda hiyo tuzo, nadhani atakuwa ni wewe. Wewe ni daktari mzuri sana Aston. Ni vile tu kwenye hospitali uliopo hakuna vifaa vya kutosha kufanya kila kitu unachohitaji. Kwa hiyo naona nadhani hivyo. Yeah. Kwangu hakuna daktari mzuri zaidi yako. Japo sikubaliani na Helen kukuweka bila kuzungumza na wewe, lakini nadhani vizuri huko kwenye hayo mashindano, na haijalishi utashinda ama hautashinda hiyo tuzo, kwangu utabaki kwa daktari bora duniani. Baada ya kusema hivyo, nilisogea na kumbusu kidogo. Sasa Lorena akaona akasema, he, nyie mnataka kunipofusha ama? Alisema hivyo alipotokezea sebleni. Aston alicheka tu na kunifanya nitabasamu. Nafurahi kuona kicheko chake kimerudi tena. Alafu mama ametualika tena Christmas hii. Amesema itakuwa nafasi nzuri sana ya kuanza upya. Aliniambia na kufanya tumbo langu lijifunge. Sidhani kama nataka kwenda kukutana na hao ndugu zake tena. Lakini mimi siwezi kuacha watoto wenyewe. Tumezoea kula Christmas pamoja. Usijali, amewalika na watoto pia. Mamangu anakupenda wewe na familia yako yote. Wewe na watoto ni kama mwili mmoja. Hivyo mtu anayekupenda wewe inabidi awapende na hawa watoto. Na nimeshawaambia ndugu zangu na wameniahidi hawana shida kwa watoto kuwepo, sababu hata watoto wa dada yangu Rehema watakuwepo kwa sababu wako likizo. Aliniambia sasa kutabasamu. Nilitulia kidogo kwanza. Mimi sipo tayari kuwapeleka watoto wangu wakaishie kunyanyasika huko. Kwa nini tusiwalike hapa? Itakuwa vizuri pia wakijua tunapoishi. Nilimwambia Aston na kumuona kitabasamu pia. Nikaamua kuongezea na chumvi kabisa, kwa sababu itakuwa ni vizuri sana na wataweza kuja muda wote. Na nitapika pia na watoto watakuwa huru. Nadhani itakuwa vizuri zaidi, au unaonaje? Nilimuuliza hivyo japo nilijua akilini mwake ameshakubali. Basi ngoja niongee na mama alafu nitakupatia majibu, alisema na kuinuka kwenda kuongea na mama yake muda huo huo. Hivi msikilizaji, inawezekana kumpenda mtu sana lakini familia yake hata isiingie moyoni mwako? Mimi Lindsay, msikilizaji, ninakuuliza, inawezekana kumpenda mtu sana lakini familia yake hata isiingie moyoni mwako? Kama jibu ni ndio, niambie kwenye comment nami nitapitia majibu yako. Kama hapana, nipe pia na sababu. So kabla hata dakika chache hazijapita, alirudi ndani huku akitabasamu. Nitamani dunia ifunguke nimeze. Amekubali. Mama atafurahi sana. Najua atakupenda zaidi. Tena nilikuwa nawaza hapa tufanye kama ile siku tulivyozindua nyumba. Tushinde pamoja siku nzima, tuanze kunywa supu asubuhi, tuchome nyama, tupike pamoja. Dada zangu wakusaidie jikoni, watoto wakicheza tu. So nadhani Aston, chakula tayari, naona kinapoa. Nilimkatisha kuongea kwake kwa sababu kwa mara ya kwanza nilianza kusikia kichefuchefu. Nimejikuta naongea tu. Alisogea akanikumbatia na kubusu paji la uso. Asante kwa kunijali na kuipenda familia yangu, alinieleza. Nitabasamu tu na kumbusu. Asa tulienda kula na kuendelea na ratiba zetu za usiku. Wiki nzima Lorena na Aston walinipelekesha sana. Kila siku Lorena aliongeza orodha ya vitu alivyotaka kwenye sherehe yake. Na kila siku Aston alipotoka kazini alikuwa na chakula kingine cha kuongeza kwenye orodha ya vyakula tunavyotakiwa kupika siku ya Christmas. Leo zimebakia siku mbili.
Siku ya mimi kununua kila kitu na kumalizia kuweka oda zinazohitajika ni leo. Nilikuwa kwenye gari na Lorena tukimalizia kununua vitu kwa ajili ya sherehe yake, kisha tuingie sokoni kwa ajili ya kununua vitu vya kupika. Naweza nisiseme, lakini moja ya sababu kutaka wakwe zangu waje ni kuwa nataka niwakomoe, msikilizaji. Sababu kitu nilichofahamu kuhusu familia yao ni kuwa ni familia ya kawaida, na naweza kusema kati ya watoto wote Aston ndo ambaye amefanikiwa. Dada zake wote wanaonekana kama mama wa nyumbani tu, au kama kuna kazi za maana wanafanya basi hawajui kuzitumia vizuri hizo pesa kujitunza. Waume zao hata hawaonekani kuwajali wake zao. Nadhani hiyo ndo sababu wao ni wachungu namna hii, lakini nataka niwaoneshe maisha yangu siku hii. Wakija wakakuta nimepaki magari yangu manne, jumlisha hilo moja la mdogo wao. Hey, nyumba kubwa nzuri ya maana. Nitatuliza akili na kuwapikia chakula ambacho watasimulia kwa miaka. Nitawachomea nyama laini na nihakikishe kuna chakula cha kusaza. Mimi sio mtu wa kuringa wala kutamba, lakini wamenitafuta wenyewe. Acha waisome namba Na sasa watanipata. Nimeteseka kuyatafuta haya maisha ninayoyaishi sasa. Hivyo siwezi kuruhusu mtu aninyanyase hata kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunaelekea sokoni, simu yangu ilipoita niliona ni Aston ndo anapiga. Nilianza kuchoka sababu najua tu ataanza kuniambia chakula cha kuongeza kwenye orodha ya vyakula. Hey Aston, sipo tayari kuongeza chakula chochote, hatuna muda sasa hivi, nilisema nilipopokea simu bila hata kumsikiliza. Aston alicheka tu, akasema ya kwamba nisamee Malkia, itakuwa nimekuchosha sana. Nilitaka tu nikuulize ulipo ili nije kukusaidia kubeba hiyo mifuko mizito. Si unakumbuka hauruhusiwi kubeba vitu vizito eh? Alisema hivyo na kunifanya nitabasamu. Nikasema kwamba oh, tupo hapa nje ya soko kuu. Kama unakuja basi tunakusubiri kwenye gari. Nilimwambia hivyo na kukata simu. Hadi siku ya sherehe ya Lorena inafika, nilikuwa nimechoka. Ilikuwa ni kama yani naozesha binti. Kumbe ni sherehe ndogo tu ambayo inahusisha watoto tu. Siku ya kuzaliwa ya Lorena mara nyingi hatuna wageni wengi kwa sababu ni siku moja kabla ya Christmas. Hivyo watu wengi wanakuwa wameenda kwa wazazi wao vijijini au mkoa mwingine, hivyo inakuwa sio rahisi wao kuwepo. Lakini furaha ya Lorena inatosha kuonyesha yeye hajali hilo hata kidogo. Huyu binti yani she don't care. Kwamba eti mbona fulani watu walikuja wengi, yani ya hajali. Ilipofika muda watoto wa mwisho wanaondoka, nilifurahi sana. Cha msingi wanangu wana furaha, hiyo inatosha, so nilifurahi sana. Bila kupoteza muda, mimi nishapanga watu wa kufanya usafi, walikuja na kuanza kufanya usafi. Tena ni usafi wa nyumba nzima. Mpaka muda unamaliza na kuondoka, ilikuwa ni usiku sana, lakini nilikuwa nina furaha. Vitu vyote nilivyohitaji kwa ajili ya siku ya kesho vilikuwepo. Kwa siku ya kesho nilikuwa nikichoma kuku, ng'ombe na mbuzi. Hivyo usiku huu nililaza nyama zote kwenye viungo. Lakini nyama ya ng'ombe niliwekea viungo vikali zaidi. Kesho nataka niwachanganye na kuwavuruga. Na tukija kwenye masuala ya chakula, oya niko vizuri. Hii, tena niko vizuri sana. Kulipokucha niliamka mapema, sio kwa sababu eti nilitaka, lakini kwa sababu Aston aliamka mapema na kuanza kunipigia kelele. Niliposhuka chini, nilimkuta nje akihangaika na mikaa. Nilimwacha ashughulike na hilo jiko kwa sababu ni kubwa kuliko uwezo wangu. Basi nilienda jikoni na kuandaa viungo vyote vya supu na kuviweka kwenye sufuria. Baada ya supu kuwa jikoni, nilibandika chai na kupiga simu kuhakikisha kwamba oda yetu ya vitafunwa inakumbukwa. Pamoja na kwamba ninataka kuwakomoa, sitakuwa mtumwa na kuanza kusukuma chapati asubuhi. So mpaka kufika saa 3 ambapo ndo muda Aston ilikuwa atoke kwenda kuwachukua ndugu zake, supu ilikuwa tayari. Na chai na vitafunwa na nyama zilikuwa jikoni tayari. Aston alikuja kuniaga akiwa amevaa amependeza kweli kweli. Alinionyesha funguo nyingi za gari. Naamini alitaka nimwambie achukue gari lipi. Alitabasamu nilipompa funguo za Alphard. Naamini hiyo ndo gari itakaowatosha, au ningewapa ile Noah ambayo nina mpango wa kuiuza sababu ni ya muda kidogo. Nilijikuta nikicheka tu kwa jinsi ambavyo ninawaza vitu vya ajabu. Nilihakikisha wanangu wameoga, wakavaa na kupendeza.
Tulishawaambia familia Aston inakuja. Hata mimi nilioga na kupendeza. Nimeshaandaa kila kitu. Nikisimama jikoni tu kupika, ni kazi tu ya kuvichanganya tu jikoni. So nilipojitazama kwenye kioo, nilikuwa nimependeza sana. Wakati tunashuka chini ulikuwa ni wakati mwafaka wa kuona gari likiingia getini. Wa kwanza kushuka alikuwa ni mme wake Rehema ambaye simkumbuki hata jina lake. Alikuwa amekaa mbele ya Aston. Mlango wa nyuma ulipofunguliwa ndipo wengine wote wakashuka. Na kusema kweli hakuna ambaye hakushangaa, hata mwifu zangu alishangaa. Nilifurahi kuona kazi yangu na jasho langu linavutia machoni kwa watu. Waliponiona nimesimama mbele ya nyumba nikiwa na wasubiri, ndipo walipoacha kushangaa na kutabasamu. Mama, shikamoo. Karibuni sana. Nilimsalimia mama yake Aston ambaye kwa mara ya kwanza alinikumbatia huku akitabasamu. Marahaba binti yangu. Asante sana kwa kutukaribisha siku ya leo. Sisi ni familia na hizi ndio nyakati za kuwa na familia. Kwa hiyo ni vizuri kumuona Aston akifurahi hivi. Karibu sana ndani. Nilimweleza na kumpisha, lakini kabla hata hajafika popote, Lorena alishafika na kumkumbatia. Nilimwacha akisalimiana na watoto kisha nikageukia mawifi zangu na waume zao. Sasa Rehema akasema ya kwamba wifi, una nyumba nzuri. Asante kwa kutualika. Alisema Rehema huku sasa akitoa tabasamu feki kuliko yote. Mimi nilisema karibuni sana. Niliwakaribisha huku sasa nikimpa mme wake mkono kisha nikamgeukia Veronica ambaye alikuwa akitabasamu kama vile hatuna uadui. Alinivuta na kunikumbatia, akasema kwamba oh, wifi una upendo sana, asante kwa kutukaribisha. Alisema hivyo kwa kitabasamu. Niliitikia tu na kuwakaribisha ndani. Lorena aliwapeleka hadi sebuleni, lakini Rehema alinifuata jikoni. Akauliza kwamba nikusaidie nini wifi yangu? Msikilizaji, ningefurahi sana kama kusingekuwa na unafiki juu ya hilo jina. Chai tayari. Naamini mtafurahi kunywa chai nje kwenye kivuli kizuri. Aston alishaandaa meza huko kabla. So naamini tutafurahia zaidi huko. Wewe kaa tu utulie nikudumie. Kunisaidia labda baada ya chai. Nilimwambia kwa sasa nikijitahidi kutabasamu. Meza ndefu ilikuwa nje chini ya kivuli kizuri tu, ikiwa imezungukwa na vitu ambavyo tulivipanga tangu siku ya jana. Sasa Lorena alishafanya kazi ya kupanga vikombe, sahani, vijiko na vibakuli. Aston alikuja na kunisaidia kupeleka vitu kule kama supu, chai, juice na vitafunwa. Sasa mimi nikatakata nyama choma kiasi ikapelekwa kwenye ile meza kwa ajili ya kuliwa. Niko tayari sasa. Niko tayari kwa unafiki wote, lakini leo sipo tayari kuvumilia ujinga. Kwa jinsi moyo wangu ulivyochoka, natamani leo wabaki na unafiki wao hivyo hivyo, lakini wasinichokoze wala kunivunjia heshima. Sasa wengi waliamua kuanza kunywa chai kabla ya supu. Na nakumbuka mume wa Rehema baada ya kunywa chai yangu pendwa, alifunga macho na kusikilizia kabla ya kuongea. Akasema, hii chai ni... Lakini hakumaliza sentensi, akaishia kumtazama mke wake. Naamini mke wake amembinya anyamaze, au mke wake alishamwambia haruhusiwi kusifia chakula. So nibaki nikitabasamu tu. Najua hii chai ni tamu sana. Siku ya kwanza nilivyoinywa ilinibidi niulize inavyotengenezwa. Na hapo bado haujaonja vyakula vingine alivyoandaa. Nina hakika utaifurahia sana hii siku Shem. Aston aliongea huku akazana kujiwekea supu. Hakuelewa lolote linaloendelea. Watoto walianza kusifia chai. Ninamaanisha kila mtu alianza kusifia chai kasoro Rehema na mume wake. Hii chuki sijui ni amna, yani sijui ni namna gani hizi. Baada ya chai tulikusanya vyombo na kuvipeleka jikoni. Mimi pamoja na watoto na mawifi zangu ndo tuliofanya hiyo kazi. Sasa baada ya watoto kuweka vyombo, walikimbia kwenda kucheza pamoja. Natamani wote tungekuwa kama watoto, sababu wanangu pamoja na watoto wa Rehema wameshakuwa marafiki. Tumebaki watu wazima tu. Sasa Veronica akasema ya kwamba wifi, acha tu tukusaidie kusuuza hivi vyombo. Vero alisema hivyo kwa sasa akishika mkono, yani akimshika mkono dada yake ambaye alikuwa tayari kutoka jikoni. Niliwaambia kwamba nitashukuru sana, wacha mimi nianze kupika. Niliwaambia na kuendelea na zoezi la kupika. Sasa walikanyagana, lakini mwishowe waliosha vile vyombo kisha wakatoka. Chakula cha mchana kilipokuwa tayari, walikuja tena kunisaidia kukitenga meza iliyoko nje. Ninaamini kabisa Aston ndo amewaambia, sababu hawajaja kwa yale matabasamu yao ya kinafiki, Yaani wanaonekana kabisa ni hawafurahii kufanya hivi. So mimi nicheka tu moyoni. Aston alikuja jikoni na kunikuta nikimalizia kuweka vitu vizuri tayari kwa ajili ya kwenda nje kula. Alikuja na sahani iliyojaa nyama. Nilipomwona nilitabasamu tu, alisogea na kunibusu kisha akanionjesha nyama. Wow. Nyama imelainika vizuri. Naona umeshabobea sasa. Nilimwambia kwa sasa nikirudi kuchukua nyingine na kula. Aisee, nimepata mwalimu mzuri sana. Aliniambia na kunilisha tena. Sasa nimekuja tu kuambia asante sana Lindsay. Yaani familia yangu ina furaha sana na yote ni kwa sababu yako. Umewashushia vyakula vitamu aisee. Kimoja baada ya kingine. Na bado unatupikia tena sisi wote. Kwa hiyo asante sana bwana, sijuti kuwa na wewe. Aliniambia sasa akinikumbatia. Akasema ya kwamba nakupenda sana na kila siku unanipa sababu za kukupenda zaidi. Nakupenda pia Aston. Nilimwambia na kumbusu. Aliniachia na kuniambia anarudi jikoni kwa ajili ya kutoa nyama za kuweka mezani. So mimi nilimalizia kula zile nyama ambazo nilikuwa nimeletewa na mpenzi wangu, kisha nikatoka kuelekea mezani kwa ajili ya chakula cha mchana. Kama ilivyokuwa asubuhi, sifa zilikuwa ni nyingi. Hadi mume wa Rehema alinisifia, lakini sasa mke wake ni kama aliendelea kushikilia roho yake ngumu. Baada ya chakula cha mchana na kusafisha meza, watu walibaki tu sasa kupiga story na michezo kama karata vile. Mama yake Aston alinifuata na kuniambia anahitaji kuongea na mimi. So tulielekea wote ndani na kukaa sebleni. Sasa mama yule alisema ya kwamba nilitaka tu nikuombe msamaha kuhusu mara ya mwisho tulipoonana. Nikasema ya kwamba hakuna tatizo mama, hiyo sio shida, naelewa kabisa. Hapana, sio sawa. Najua wanangu wa kike wanaweza kuwa wagumu, na hasa Veronica. Mara nyingi anakuwa anawaza vitu vya tofauti. Kuna uwezekano alilosema ni kweli ama sio kweli. Lakini haikuwa sahihi kwa mimi kukufukuza vile. Wewe ni mwanamke mwema sana. Unampa mwanangu furaha ambayo hata sijawahi kumwona nayo. Na kuliko vyote unampa amani. Kwa hiyo karibu sana kwenye familia. Mambo yaliyopita naomba tuyasahau mwanangu. Mama alisema hivyo. Mimi nisogea na kumkumbatia huku sasa macho yangu yakijaa machozi. Usilie binti yangu, usilie. Siwezi kuacha kulia mama, hata kama anyway, ndio hivyo mama. Nilimwambia tu huku sasa nikifuta machozi. Yeye alicheka kidogo. Mimba inaendesha sana. Mimi nakumbuka kipindi nikiwa na mimba yangu ya kwanza. Nilipenda sana kula maembe. Yaani nilikuwa nagombana na mume wangu kama akirudi nyumbani bila maembe. Nilikuwa nagombana naye sana. Mama alisema huku akicheka na kuonekana akiwaza. Bila shaka alimkumbuka mume wake. Ni kweli mama. Hata kwangu hii mimba imekuwa na dalili tofauti sana. Yaani imekuwa tofauti na mimba zote ambazo nimewahi kubeba. Wala hata usijali. Yaani Theodora angekupenda sana. Aliniambia, lakini nilibaki nikimshangaa. Namaanisha baba yake mdogo Aston. Yaani mume wangu. Hajawahi kukuambia hata jina lake? Hapana, ni kitu ambacho kinamuumiza sana, hivyo hatujapata nafasi ya kumzungumzia. Ya, ni kweli kabisa. Aliteseka sana. Yaani aliteseka mno. Na bado hata hataki kusherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo inaumiza mno. Hata mwanangu aliyefiwa na pacha wake hajataka kabisa kusherehekea siku yake ya kuzaliwa mwaka huu. Kwa hiyo iliniumiza sana. Kwa hiyo kwa namna fulani hivi naweza kusema na kuelewa. Nilimwambia kwa sasa nikishika mkono wake kumfariji. Alinitazama na kutabasamu tu kwa huzuni. Haya, asante. Familia yetu itakuwa na bahati sana kupata mwanamke mwenye busara kama wewe. Aliniambia kwa sasa kitabasamu. Asa Rehema alikuja akasema kwamba mama, kumbe upo huku. Nilikuwa na Rehema alishindwa kumaliza sentensi baada ya kukuta mimi na mama yake tumeshikana mikono, huku sasa macho yetu yakijaa machozi. Alishia tu kusema ya kwamba tunakuhitaji nje. Alishia kusema hivyo na kutoka nje. Haya, ngoja nikawasikiliza hawa watoto wangu. Wamekuwa lakini bado ni watoto tu. Asante tena Lindsay. Karibu sana mama. Nilimwambia na kubaki pale kwenye kochi huku sasa yeye akitoka nje. Baada ya kutulia kidogo, Nilitoka nje ambapo nilikuta mduara mkubwa wa watu wakicheza karata. Watoto walikuwa upande wa uwanja wakicheza na kubembea. Nilienda kukaa pembeni ya Aston nikimpa support. Baada ya muda mrefu wa kucheza na watu kuchoka kucheza, tulishia kukaa na kupiga story pale nje. Nilikuwa nimetulia nikisikiliza story zao za utotoni. Hii ni familia nzuri sana msikilizaji, ukiondoa unafiki na chuki, wanapendana sana. Nahitaji kombe cha chai, nani mwingine anahitaji kinywaji? Niliwauliza, kila mtu alianza kusema alichotaka kunywa. Aston aliinuka ili kuja kunisaidia, lakini dada yake Rehema alisema atakuja kunisaidia. Aston alitabasamu tu na kurudi kukaa, akidhani ghafla tumekuwa marafiki. Tulipofika jikoni nilianza kupasha chai niliyoiacha kwenye sufuria asubuhi na kwenda kutoa vinywaji vingine kwenye friji kulingana na kila mtu alichohitaji. Rehema alikuwa amesimama tu akinitazama. Si nimeshatoa kila kitu au kuna mtu nimemsahau? Nilimuuliza baada ya kutoa kinywaji ambacho niliamini ndio cha mwisho kwenye orodha niliyotajiwa. Sasa Rehema alisema kwamba unajua nimesimama hapa najiuliza unawezaje kuishi na kijana mdogo hivi, eh? Na umeona mdogo wangu hatoshi, unataka kumjaza na mama yetu sumu. Eh? Wakati uliopita tulikuonyesha. Nadhani uliona kuwa wakwetu ni wakwetu tu. Hiki alishia kusema hivyo. Huku sasa akizungusha mkono wake kwa sheria nyumba. Akaendelea kusema kwamba hiki kijumba chako na mavyakula ulioamua kutulisha haiwezi kutufanya tukupende ghafla tu. Hata kama ungekuja kutubeba mgongoni tokea nyumbani bado tusingekupenda. Kwa hiyo achana na mdogo wetu. Aliniambia hivyo kwa hasira. Bahati nzuri huwa sihangaiki kuwafanya mnipende. Nilifanya yote kwa ajili ya Aston, furaha yake inanitosha sana. Na nyie kuwepo hapa ni furaha kubwa kwake. Hivyo mimi na furaha, sijali kama wewe una huzuni au unakaribia kufa kutokana na chuki uliyoijaza moyoni mwako kwa mtu ambaye humjui. Yote haya yalikuwa ni kwa ajili ya Aston. Kwa hiyo usije ukadhani hata mara moja kwamba eti nilikuwa nakuwaza wewe wakati naandaa kila kitu. No. Huu muda unakaa hapa kunisimanga, ungeutumia kuhakikisha mwanaume wako ametulia. Nimemwona akikazana sana kutazama sketi zinazopita hata za wafanya usafi. Mnaniita mzee, lakini kaka yenu ametulia. Sasa sijui kati yangu na nyie nani mzee. Msikilizaji, nilikuwa nageuka kuzima jiko lakini alinishika mkono akanivuta. Hivyo nikageuka ili kutoa mkono wake. Ile sasa nimegeuka tu alinasa kofi na kuanza kutoka nje. Hey, sio leo. Hey, sio leo. Nilizima jiko na kumfuata huko. Mtu hawezi kunipiga nyumbani kwangu. Wewe. Hey, unipigie nyumbani kwangu? Alikuwa tu yani ndo ametoka mlango, na bahati nzuri watu wapo upande wa pili, hivyo hakuna atakayeniona. Nilimshika mkono na kumgeuza kisha nikamnasa kibao hicho. Alitaka kunyanyua mkono wake aanze kunipiga, lakini tulisikia sauti iliyotufanya tugeuke. Aston alikuwa amesimama akinitazama kama mara ya mwisho tulipokuwa kwa huyu dada yake. Rehema alianza kulia baada ya kumwona kakake. Aston naye aliharakisha na kwenda kumkumbatia akinitazama kama vile mimi ndio shetani na ndugu zake ni malaika. Lakini nimechoka sana msikilizaji. Niliwacha hapo na kurudi jikoni. Nilijimiminia chai kwenye kikombe. Kama wanataka kuniona mbaya, acha wanione mbaya. Aston alirudi kwa hasira kama vile anataka kunipiga. Hivi, kwa nini unawanyanyasa ndugu zangu? Eh? Mara ya kwanza umemtukana Vero, na leo kwa macho yangu nimekuona ukimpiga dada yangu kwa sababu tu alikwambia haikuwa haki kumtukana Vero mara ya mwisho. Hivi una shida gani wewe? Eh? Kwa hiyo ulikaribisha familia yangu ili uje uwadhalilishe na kuwanyanyasa, si ndio? Hicho ndicho dada yako alichokwambia. Na huo ndio kweli. Ndio. Kila kitu ndugu zako wanachosema ndio kweli. Hakuna hata kuniuliza upande wangu kwa sababu siku zote mimi ni mbaya. Mimi ni mkosaji sana, si ndio? Aisee. Umeshanidanganya sana Lindsay. Lakini sio ndugu zangu. Ndugu zangu hawanidanganyi. Sawa, nenda huko. Na hakika muda huu wanafurahi sana kwa sababu hiki ndicho wanachokitaka. Tugombane, tusiwe na amani. Nenda kuwasikilize, uniache na uongo wangu. Aisee, hebu acha kuongelea vibaya ndugu zangu, umesikia? Dada yangu hadi amekualika kwake, akakupikia, leo unampiga. Tena bila macho yangu. Alinipiga yeye. Msikilizaji, niliongea kwa sasa machozi yakinitoka. Aston alitulia kidogo akanitazama vizuri. Hey, Haiwezekani. Dadangu hawezi kukupiga. Yaani hana sababu yote ya kukupiga. Kwa hiyo mimi ndo nina sababu ya kumpiga, si ndio? Ndio. Sababu nilikwambia ulichokifanya wakati uliopita ni kitu kibaya. Nadhani hiyo ndo sababu tosha wewe kumpiga. Aisee, nilibamiza mikono yangu kwenye meza pale jikoni msikilizaji. Aston, inatosha, sawa? Inatosha. Unavyoniona mbaya na unakataa kuona wema wangu, inatosha, sawa? Naomba uchukue ndugu zako uondoke. Aha, kwa unanifukuza? Ndio nakufukuza. Nyumbani ya kwangu nina uwezo wa kukufukuza. Kusanya ndugu zako utoke. Sitaki kuona Aston. Ondoka. Naomba utoke. Nilifoka na kuelekea chumbani ambapo nilikuwa nikilia. Kuna muda upendo hautoshi msikilizaji. Aston ninampenda kwa moyo wangu wote, lakini haniamini hata kidogo. Hajui yote niliyopitia. Nimejitoa kwa ajili yake na ndugu zake, lakini ananiona kama mimi yani mjinga fulani tu. Yaani ananiona mimi kama ni kasongo. Nilia pale hadi nikasinzia. Nilikuja kuamshwa na Aston ambaye sikutaka hata kumuona. Unataka nini? Nilimuuliza hivyo kwa hasira. Nimetoka kuwapeleka ndugu zangu. Mama amesema nikuombe samahani kwa niaba ya dadangu. Lindsay, naomba tuongee. Nimechoka kuongea Aston. Inaonekana kama vile ni kwenye mahusiano kitu tunachofanya ni kuongea tu. Yaani kila siku tunaongea, kila siku tunaongea, lakini hauelewi. Niko tayari kuelewa. Nieleweshe Malkia. Leo nimerudi. Sijabaki na ndugu zangu, nimekuchagua wewe. Umenichagua kwa kuchelewa. Ulishachagua upande wao na wakaliona hilo. Hawawezi kuniheshimu sababu wanajua hata wewe hauniheshimu na utawachagua wao muda wote. Nilimwambia kwa sasa nikikaa na kunyosha miguu yangu. Aston alichukua na kuanza kuikanda taratibu. Lakini ile ni familia yangu. Naweza nisikuelewe Lin, lakini nataka nikuelewe. Sipendi tuwe hivi kila wakati ukionana na familia yangu, sipendi. Leta laptop yangu. Nilimwambia hivyo. Alishuka kitandani na kwenda kuichukua, kisha akanikabidhi na kukaa pembeni yangu. Nilielekea mahali ambapo nilijua kutakuwa na suluhisho la hili tatizo. Nilipoipata nilimpatia na kumwacha akitazama huku nikimweleza. Nilifunga kamera kwenye hii nyumba na nikaunganisha na hii laptop ili nikipata mtu wa kukaa na watoto angalau niweze kuwa na amani. Nilizifunga tu sebuleni, jikoni, kwenye korido, nje na vyumbani kwa watoto, na zimejificha, mtu hawezi kuona. Kwa hiyo angalia na usikilize, alafu utatambua ubaya wangu. Aston alitulia akitazama. Tulikuwa tumepeleka mbele, ilionyesha muda ule baada ya chai mawifi zangu walipokuwa wanaosha vyombo. Tulipeleka mbele tena tukafika pale aliponiletea nyama mchana. Tunapendeza sana tukibusu hivi, Aston alisema na kunibusu kwenye shavu. Tulipeleka mbele kidogo, nikaonekana sasa nikifika na kuanza kupasha chai. Tulitulia na kuangalia. Aston alishtuka baada ya kusikia maneno dada yake aliyokuwa ananiambia, na hata maneno niliyomjibu yalimshtua pia na kumfanya nitazame. Nitabasamu tu, lakini alishtuka zaidi alipoona dada yake alivyonivuta na kunipiga kofi, kisha akaondoka na mimi ndo nikamfuata. Aston alifunga ile laptop na kuiweka pembeni, akatoka kitandani haraka akiwa na hasira. Nilimuuliza Aston, unaenda wapi? Naenda kumweleza Veronica. Si Veronica tu, naenda kumwambia Rehema aache ujinga anaofanya pamoja na Vero pia. Kama huu ulikuwa ni uongo, nadhani na Vero alidanganya pia. Alisema, nikaitikia tu kwa kichwa, sasa machozi yakinitoka. Inafurahisha mwanaume wako akiinuka kukutetea. Alipoona nalia alikuja na kunikumbatia. Naomba unisamehe sana Lin. Mimi ni mjinga sana. Ni kwamba tu wale dada zangu na kuna vitu aliniambia kuhusu maex zangu na ikatokea kuwa kweli, hivyo nimejikuta nikiwaamini sana. Lakini mimi sio maex zako na huwezi kuwalazimisha watu kunipenda Aston. Achana nao tu, cha msingi umejua ukweli kuwa dada zako na waume zao hawanipendi. Mamako aliniomba msamaha leo. Anaonekana hana shida. Hana shida kabisa na sisi kwa pamoja. Nilimwambia na kumuona akishusha pumzi baada ya kujua yani hatuhitaji gombana na mama yake. Sasa aliniuliza kwamba naomba unisamehe nisai, sema unataka nifanye nini kuhusu hili? Waache tu. Lakini usinilazimishe tena kukutana na ndugu zako ambao hawanipendi. Sawa, mimi Sijakulazimisha Lindsay, ulitakiwa tu uniambie hili kuanzia mapema, na hata nisingewaalika hapa. Unakuwa na furaha sana ukiwa na ndugu zako na unaongea ukiwa na amani sana. Kwa hiyo mimi sitaki kukunyang'anya hilo. Wewe ndio unanipa furaha. Usingekuwepo nisingekuwa na hiyo furaha ya kucheka na ndugu zangu. Na hata hivyo sio wao waliobeba mwanangu tumboni, ni wewe. Wewe ndio kipaumbele changu. Nitafanya kama unavyotaka. Mimi sitawaambia chochote, lakini hawatanisikia tena. Wamekosea sana kukufanyia hivi. Tena baada ya kuniahidi na kunidanganya kuwa wanakupenda sana, kumbe ulikuwa ni unafiki tu. Aston alisema kwa hasira. Nilivuta pumzi na kutulia kifuani kwake. Mwaka mpya Aston alikataa mwaliko wa ndugu zake. Awamu hii Veronica ndo alitoa mwaliko. Aston alienda tu kuongea na mama yake na mama yake akamuelewa. Hivyo mwaka mpya tuliupokea tukiwa na marafiki zetu. Hakukuwa na unafiki wala huzuni wala ugomvi. Iliashiria mwaka mzuri wenye mafanikio na baraka tele. Siku yangu ya kuzaliwa ilikuwa ikikaribia. Sikuwa ni mtu wa kupenda kusherehekea sana, hivyo mara nyingi niliacha ipite. Na hata mwaka huu nilitamani ipite tu. Nakumbuka vizuri Aston alivyokuja na kunitoa ofisini mkuku mkuku, na hapo ilikuwa ni siku moja kabla ya birthday yangu. Sasa nimwambia Aston kwamba Aston, kitu gani unaniharakisha hivi? Mimi nishakwambia sihitaji kitu chochote kesho jamaa, mimi nataka nipumzike tu. Hey, tutachelewa boti ukiendelea kuwa mbishi hivi. Aston alisema na kunifanya nimshangae kidogo. Nikauliza boti gani? Aston alitabasamu tu. Kuna kipindi mtu aliniambia anatamani kwenda Zanzibar kupumzika. Nadhani nimepata nafasi ya kuomba ruhusa ofisini. Aliniambia huku sasa akitabasamu. Nilimvuta na kumkumbatia kwa furaha, nikasema nakupenda Aston. Nakupenda pia, lakini tukiendelea kukumbatiana hivi tutaachwa. Basi haraka tulianza kuharakisha kuelekea kwenye gari. Aston alikuwa akicheka tu. Kuna kipindi kweli nilisema hivyo, lakini inafurahisha sana kuona mtu aliliweka akilini na leo anajitoa kwa ajili yangu. Tulipoingia kwenye gari, alianza safari ya kuelekea bandarini. Aston, sijapaki nguo, sijaona watoto wala kuaga, sijapanga mtu wa kukaa nao. Malkia, mimi ndo nimepanga safari. Unadhani sijaviwaza vyote hivyo? Eh? Najua mwaka jana haukuwa mwaka mrahisi kwako. Ulipitia vitu vingi, usaliti, mapenzi, upendo, amani, lakini pia ulipoteza mtu wako wa karibu sana, lakini ulibaki imara. Hata nilipokuletea ujinga ulibaki imara. Unastahili kuwa na siku mbili za kutulia bila kuwaza chochote. Bila kuwaza kama watoto wamekula, wameenda shule. Aston ameenda kazini na nguo zilizopasiwa au amevaa t-shirt tena kama ombaomba. Aliposema hivyo nilicheka sababu hayo ni maneno yangu. Unajua mimi sipendi ukivaa zile t-shirt ambazo hata hazieleweki. Hey mama, najua na huwa nafurahi sana kujua kuna mtu anayejali hata ninavyovaa. Alisema kwa sasa akirudisha macho yake barabarani. Kwa hiyo kwa hizi siku mbili niamini kwamba nitahangaika kila kitu, nitahangaikia kila kitu. Watoto wanakusubiri bandarini. Aliniambia kunifanya nifurahi. Basi tuliingia kwenye mgahawa mdogo uliokuwa nje ya bandari ambapo niliwakuta watoto pamoja na Grace pamoja na Fabiola wakinisubiri. Macho yangu yalijaa machozi. Watoto walikuwa wamevaa t-shirt zilizoandikwa Happy Birthday Mom, na kichwani walivaa kofia za birthday. Nilipoingia tu walianza kuniimbia na keki ikaja ambayo Liam alinisaidia kukata. Binti yenu Lorena alinilisha tena, alilisha kila mtu. Na Laurent akanikumbatia kwa muda mrefu akiniambia atanimiss, lakini nilifurahi na niliwaangalia watoto wangu nikawaambia kwamba wasiwaze. Basi baada ya picha nyingi Aston aliwakabidhi funguo za gari, tukawaaga na kuelekea kupanda boti letu. Ilikuwa ndilo boti la mwisho la siku hiyo, na siwezi kumlaumu kukata tiketi kwa sababu alitukatia nafasi nzuri sana. Yaani tulikuwa upande wa nje mbele ambapo tunaiona Zanzibar tunayoielekea. Tulipofika na kuingia hotelini, nilikuwa moto sana sababu Aston alikuwa akinichokoza safari nzima. Hivyo baada ya kuoga tulianza kazi ya kuridhishana.
Giza lilipoingia tulikuwa tumechoka. Mimi nitamani tu nilale hadi pakuche, lakini Aston alisisitiza tutoke tukale. Baada ya kuoga na kuvaa, nilishangaa Aston alikumbuka kupaki kila kitu hadi nguo zote za ndani ninazohitaji. Baada ya kumhoji sana, alikubali kupata msaada wa marafiki zangu. Kesho yake ambayo ndo ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa, ilianza kwa mimi kuimbiwa na watu wote waliokuwa mgawani baada ya Aston kusimama na kuambia kuwa ni siku yangu ya kuzaliwa na keki ikaja. Na kama unavyojua siwezi mimi kukwazika kukiwa na keki. Baada ya keki na kila kitu nilikuwa na furaha sana. Nilivaa gauni fupi lilikuwa linanipwaya pamoja na kofia kubwa na miwani ya jua. Chini nilivaa viatu viko kama malapa hivi. Tulianza kuzunguka sehemu tofauti tofauti. Haikuwa mara yangu ya kwanza kwenda Zanzibar, lakini kila kitu ni tofauti ukiwa na Aston. So tuliogelea, tulienda kutazama na kasa, picha zilikuwa ni nyingi sana. Sikuwahi kudhani kuna kiwango hiki cha furaha. Mwanzoni mimi sikutaka watu kufanya chochote, lakini baada ya hiki sijutii kupata nafasi. Kesho yake ambayo ndio ilikuwa siku ya pili na ya mwisho ya mapumziko, yani tukimaanisha kuwa tulitakiwa kuondoka siku inayofuata. Hatukutoka hotelini. Tulikula na kuogelea na kupumzika. Tulipata nafasi nzuri tu ya kufurahia kama wapenzi. Ilikuwa ni muda wa saa 10 hivi nilipopokea simu ya namba mpya. Mimi sikuwa na mpango wa kupokea, lakini alipiga mara nyingi sana hadi nikaona ni kama usumbufu. Nilipopokea nilishtuka baada ya kujua mtu aliyekuwa akinipigia.
Lindsay, samahani kukupigia bila taarifa. Nisamehe sana mwanangu.
Clara aliongea kwa sauti iliyochoka sana. Moyo wangu ulihofu, sikujua cha kusema. Na kuna shida mama, unaendeleaje?
Sijui namna ya kukujibu hilo swali, lakini naweza kusema mimi sio mgonjwa wa mwili bali wa moyo. Mwanangu Adrian.
Clara alishindwa kumaliza sentensi yake na kuanza kulia. Ilibidi nikae vizuri sababu moyo wangu ulianza kwenda mbio. Nilihisi kama nachanganyikiwa. Mama, shida nini? Tafadhali ongea na mimi mama, kuna shida gani? Aston alivyoona nimejaa wasiwasi, alianza kuniuliza nini tatizo. Nilimwambia akate tiketi tunaondoka. Simu yangu hapo mdogo ikiwa sikioni, nilishuka kitandani haraka na kuanza kuvaa nguo tayari kwa ajili ya kuondoka. Aston alikuwa bado ananishangaa tu akiwa pale kitandani. Asa Clara alishindwa kabisa kuongea, hivyo nilikata simu. Nilishaamua tunarudi nyumbani. Tukifika huko ndipo tutajua kitu cha kufanya. Aston, naomba uinuke uvae, tunarudi nyumbani. Nilimwambia kwa sasa nikikazana kuvaa. Sasa haujaniambia kilichokupata. Mimi nakuona tu unakazana kuvaa haraka haraka kama mwendawazimu. Huyo alikuwa ni mama yake Adrian. Nadhani kuna kitu kimempata Adrian. Inabidi turudi haraka. Nilimueleza nikianza sasa kurushia kila kitu kwenye begi langu. Hey. Kwa hiyo hauna uhakika kama amepata shida, lakini unataka kukatisha safari yetu ambayo nimetumia muda mwingi na pesa nyingi kuiandaa ili tu urudi nyumbani kwenda kuhakikisha kama yuko vizuri, si ndio? Aston alisema hivyo kwa hasira. Aston, mamake amenipigia kilea. Wewe unadhani kuna jema hapo eh? Na sio kwamba kuna chochote kinachoendelea. Huyu ni baba wa watoto wangu. Hata mimi pia ni baba wa mwanao. Siwezi kuanza kubishana na wewe muda huu Aston. Nilimwambia hivyo sasa huku nikimalizia kukusanya vitu vyangu. Wewe kama hutaki kwenda sawa, wewe bakia tu. Lakini mimi naenda. Kama tatizo ni pesa ya hii siku moja, mimi nitakurudishia tu. Pesa. Pesa. I say, nimechoka kulingishia hizo pesa zako. Sawa eh? Kila siku nalingishia hizo pesa zako usoni kwangu kila tunapogombana. Sijaja kwako kwa sababu ya pesa Lindsay. Lakini wewe hauonyeshi kulielewa hilo. Hata kama ningetaka kukusaidia, hakuna jinsi utaweza kuondoka muda huu. Boti ya mwisho inaondoka saa 10. Na kama unavyoona dakika 20 zimeshapita. Na huwezi kupata nafasi. Yaani inabidi tutafute jinsi ya kurudi leo. Nilimwambia kwa sasa nikianza kuzunguka pale chumbani. Aston alitulia kidogo. Okay, tabadili tiketi zetu kutoka mchana kuja asubuhi. Ukae utulie, usubiri tuondoke asubuhi. Lakini sielewi kwa nini unahangaika hivyo, yani kisa ex wako tu yani. Aston alisema huku akifanya kitu kwenye simu yake. Bila shaka ni kubadili tiketi. Kwa sababu ni baba wa wanangu. Yeah.
Alafu huu sio muda wa kuwa na wivu na kufanya vitu vya kitoto Aston. Shida inapotokea mambo ya ex yanakaa pembeni, nampa kipaumbele kama baba wa watoto wangu. Nilimweleza hivyo Aston kwa hasira. Oh, mambo ya kitoto si ndio? Kwa hiyo mimi kukupenda wewe ni mambo ya kitoto si ndio? Aston alisema hivyo na kutupa simu yake kitandani. Yaani leo hii kisa ex wako unaona na mimi ni mtoto si ndio? Aliuliza tena kwa hasira, ilibidi nishushe sauti yangu. Aston, mimi sikumaanisha hivyo, unajua mimi kabisa nakuheshimu. Ndio, heshima yako naiona kabisa, Aston aliniambia huku akitikisa kichwa kama vile haamini. Sikia, tukae tusubiri pakuche tuondoke. Kesho uweze kwenda kwa huyo mtu mzima mwenzako, Aston alisema na kutoka huku sasa akibamiza mlango na kuniacha mwenyewe chumbani. Nilibaki pale ndani nikiwa na mawazo mengi sana. Sielewi kwa nini kila siku sisi ni kugombana. Yaani tukipatana tu kuna jipya linakuja. Sasa msikilizaji, kwa hapa tumefika mwisho, lakini kabla hujapiga stop, nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna kauli moja ambayo Lindsay ameizungumza. Mimi hapa sasa nazungumza mimi kama mimi. Kuna kauli moja ameizungumza Lindsay. Sijajua na nyinyi mmeisikia, lakini mimi kama mwanaume nimeielewa vizuri tu. Alivyoulizwa ya kwamba kwa nini unahangaika hivyo kisa ex wako, akajibu ya kwamba kwa sababu ni baba wa wanangu, na huu sio muda wa kuwa na wivu na kufanya vitu vya kitoto Aston. Shida inapotokea mambo ya ex yanakaa pembeni, nampa kipaumbele kama baba wa watoto wangu. Hii. Naomba nikueleze kama mwanaume, huenda ukawa unasikiliza mtoto wa kike ama mwanaume mwenzangu utakuwa unanielewa. Huwezi ukanyanyua kinywa chako kusema kwamba shida inapotokea mambo ya ex yanakaa pembeni, nampa kipaumbele kama baba wa watoto wangu. Uwe kama unampa kipaumbele, kwa nini alishindwa kukupatia kipaumbele mpaka leo angekuwa na wewe na watoto? Eh? Sawa, hatukatai kuna tatizo. Lakini kauli ya kuja kuniambia mimi mwanaume wako ambaye nimekuwa na wewe, nimekupenda wewe na watoto wako wote, halafu inapotokea tatizo unashindwa kunisikiliza. Sijakataa wewe namna ya kuweza kusaidia ama kulitatua, lakini unapokuwa unafanya vitu bila mimi kunisikiliza mwanaume wako, namna gani tufanye, alafu unaniambia kwamba shida inapotokea mambo ex anakaa pembeni, nampa kipaumbele kama baba wa watoto wangu. Ai, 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 ai. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hata usiku saa 8 tumepumzika, simu tu ikipigwa basi kisa ni baba wa watoto wako, unanyanyuka na kufanya vitu na kuacha uende kwa huyo mtu wako. Ninakuacha. Na ndio maana hapa kuna baadhi ya wanaume wengi wanapata hofu sana kwa sababu ya hiki. Sawa, yupo baba wa watoto wako, lakini weka heshima. Hutakiwi kuongea baadhi ya kauli zingine ambazo ni kama unagonganisha falme. Kwa sababu muda huo Lindsay anaongea kauli, Aston kumbuka hata mwenyewe ana mtoto. Okay, unaondoka na una ujauzito. Ujauzito wenyewe ni mkubwa tu. Ukipata changamoto, mazingira sio rafiki, alafu unang'ang'ana. Ye. Jamani, kwa wale ambao mmeolewa ama mna wapenzi ambao yani wewe umeolewa na una watoto, tafadhali sana jitahidi sana ujue kauli gani unaongea kwa mwanaume wako pale ambapo baba wa watoto akija kukutafuta kwa namna yoyote ile. Chunga sana kinywa chako. Sasa sijajua kipi kitakachoendelea kwa Aston baada ya kumwambia kwamba sikia, tukae tusubiri pakucha tuondoke, kesho uweze kwenda kwa huyo mtu mzima mwenzako. Lakini mbali na hilo, kuna binti anaitwa Helen. Huyu na wasiwasi naye. Jamani, Lindsay bado hajapumzika. Sijui atapumzika kaburini maskini. Na tutafahamu zaidi kipi ambacho kimemkuta sasa Adrian kutoka kwa simu ya mama yake kwenda kwa Lindsay. Tumeona kwamba Adrian kuna changamoto, kuna tatizo kubwa. Sasa hatujajua ni tatizo gani kwa sababu simu ya mama imekata. Kuna changamoto gani kwa Adrian? Tukutane sehemu inayofuata msikilizaji, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tuendelee kufahamu yote yatakayoendelea. Mtayarishaji wa hii simulizi ni dada yetu Chuchu, nami niliyekusimulia hii simulizi ni Lucas Lumbasi. God with you till we meet again. Bye bye.